Madegu ni kijana amezaliwa sisi tukiwa tumekuwa watu wazima kidogo, lakini nimempenda ile vision aliyo nayo. Wacheni niseme hivi, tumekuwa watu wa mioyo mizuri kwa siku nyingi, hata kupatia watu wengine kura zetu watuongoze. Tumeongozwa na viongozi ambao hawakutoka Kaloleni na hata wametuzoea. Hata mwingine anatoka Mbololo anakuja kutafuta uongozi Kaloleni, mwingine anatoka Shelemba anakuja kutafuta uongozi Kaloleni, mpaka anakuja anatuambia, mwambieni kijana wenu bado yeye ni mtoto sana, atuachie sisi. Yaani akuachie wewe ambaye umetoka Shelemba uongoze watu hapa. Wacheni niwaambie, unaona hii barabara ya Gimba hii inaenda Sagala, inatoka Voi ikienda Sagala. Watu wengi wametudanganya sana kwamba nitawatengenezea hii barabara, wengi sana. Hii barabara hawangetengeneza na pesa za mifuko yao, wangetengeneza na zile pesa zinatoka hapa hapa kwenu. Ukikaa kwa hii barabara usiku na mchana, kuna gari za mchanga zinapita hapa. Hizi gari za mchanga zinapita hapa, hazitoi mchanga Sagala, hazitoi mchanga Marapo, zinatoa mchanga hapa hapa Kaloleni, na zinalipa shilingi 6,000 pale Bismillahi. Lori moja inalipa 6,000 usiku na mchana. Kile kituo kiliwekwa pale kwa rasilimali zinazotoka Kaloleni wadi, ni mawe, ni kuni, ni makaa, ni mchanga, zikawekewa sesi pale na county government. Hiyo pesa inachukuliwa, gavana anaichukua, ndio anaturingia leo, anasema kama ni pesa niko nazo, kwa sababu hii pesa haina matumizi, haina sheria pale juu. Na hawa watu ambao wanakuja kutuongoza hapa hawana haja na hizi shida za hapa, wao wanakuja kufanya kazi wapate mshahara, na sasa wamemaliza, wanarudi tena kutafuta tena kura kwenu. Tumekataa kwa sababu sasa hivi tunataka hii barabara hii tuanze nayo, tutengeneze hii barabara sisi wenyewe, vijana wetu wapate kazi katika hii barabara. Barabara, wacheni niwaambie, huwa inajengwa na mawe. Nadhani mheshimiwa unasikia hii story. Barabara hujengwa na mawe, na sisi mawe ndio yanatuzuia hapa kulima. Yamejaa Vorosagala, mawe yamejaa, kila mtu anayo kwake, si ni kweli?
Ah, kweli kabisa.
Hayo mawe ndio yanajenga hii barabara. Na kitu kingine kinatengeneza barabara ni mikono ya watu. Barabara hutengenezwa na mikono ya watu wakipanga mawe kwa barabara. Tuko na watu wengi ambao hawana kazi hapa, na zile pesa ambazo zinatengeneza barabara ni ushuru ambao unatoka kwa rasilimali ile inachukuliwa sesi pale majengo. Pesa zinatoka hapa, barabara ya hapa haijengeki, watu wa hapa hawana kazi, lakini watu viongozi wa kutoka nje wanakuja kunyakua mishahara ile ingelipwa watu wa hapa wafanyiwe kazi hapa, wanapeleka kwao. Sasa wametuzoea mpaka wanakuja kutuambia, ambieni kijana wenu ni mdogo sana, shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Na alale njaa.
Nenda kwenu waambie vijana wa kwenu huko, huyu wetu sisi anatosha, Madegu anatosha. Madegu tunataka ukienda kule kwa county assembly, kitu cha kwanza tuwekee sheria ya kwamba huu ushuru unachukuliwa na hizi magari za mchanga na mawe hapa irudishwe kutujengea hii barabara. Hizo pesa zitulipe mshahara na mawe yetu tutavunja, tutengeneze barabara yetu sisi wenyewe. Hatutaki kutengenezewa. Tumedanganywa siku nyingi. Tatizo lingine tunakutuma Madegu, ukienda pale. Hapa tuko na shule zetu, shule za chekechea, shule za primary. Unakuta nataka niseme mniambie ni uongo ama ni kweli. Tuna shule yetu moja hapa iko na walimu 7. Shule iko na madarasa 8 lakini iko na walimu 7. Kunaendaje, kunaendaga vipi hivyo? Na masomo ni 11. Masomo ni 11, walimu ni 7 na madarasa ni 8. Kweli hapa tutasoma? Tutasoma jameni? Tusipochagua kiongozi wetu tutasoma? Madegu tunataka ukiingia pale tuchague komiti ya kutoka Paris, mtu mmoja Mwangea.